Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Ni kueleze kuwa michuano ya Euro 2020 ilianza mapema jana, huku mechi zikipigwa katika viwanja mbalimbali ndani ya miji 11. Mechi hizo zilianza na mshike mshike, haswa baada ya tukio lililosababisha shirikisho la soka barani Ulaya kutangaza kuahirishwa kwa muda kwa mchezo wa Euro 2020 kati ya Denmark na dhidi ya Finland baada ya kiungo wa Denmark Christian Eriksen kuanguka uwanjani dakika 42 ya mchezo, na baadaye chama cha soka cha Denmark kikieleza kuwa Christian Eriksen ameamka na anaendelea vizuri. Mechi hiyo ilichezwa katika huko Copenhagen iliendelea kwa kumalizika kwa Denmark kukosa bao, huku Finland wakipata bao kupitia mchezaji wake Joel Pohjanpalo ambaye alifungia Finland goli la kwanza kwenye historia ya mashindano hayo makubwa, lakini ameishangilia kwa heshima kwa ajili ya Christian Eriksen. Katika kipute kingine kile kilichopigwa katika mji wa St Petersburg ukiukutanisha Ubelgiji na Urusi waliotoka dakika 90 kwa ushindi, huku Ubelgiji wakiwa na goli 3-0, magoli yakitiwa kimiani na Romelu Lukaku dakika ya 10 na 88 na Manua dakika ya 34. Kwa msimamo huo, Romelu Lukaku msimu huu akiwa na klabu na timu ya taifa amefikisha mechi 55, magoli 41 pamoja na asisti 12. Michuano hii bado inaendelea katika maeneo mbalimbali, na sisi tutakupa taarifa mbalimbali zinazohusu michuano hii, ikiwemo tetesi za soka, ikiwemo nyota vijana ambao wanaweza kutazamwa katika michuano hiyo mwaka huu, pamoja na mambo mengi mengi ambayo yatakayojiri katika michezo hiyo, na kuwa na Elikunda TV kwa wakati wote, sisi tukikupa taarifa hizi, na usisahau kwa namna yoyote kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.